Tunataka uchumi urudi kwa watoto wa kiume kwenye familia zetu. Mabinti zetu wanataka kuolewa, tunataka wanaume wawezeshwe kiuchumi. Tukienda kwa pamoja tutaweza kwenda sawa na hatimaye tunaweza tukafika mahali tukapambana. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo mimi nasimama hapa, ninaomba rasmi kabisa, kama tunapitisha hii bajeti hii ya maendeleo ya jamii, kama leo tutakubali kuipitisha, namuomba waziri atakaposimama atujibu vizuri haya nitakayosema. Vinginevyo nimuombe Mheshimiwa Rais kwa heshima na taadhima atupe wizara nyingine ya jinsia ya kiume kwenye nchi hii, ama waongeze wanaume, kwa sababu nina sababu nne za msingi kabisa kwamba namna tunavyokwenda hakuna usawa katika kuzingatia makundi yaliyopo kwenye nchi yetu. Wanaume wanaachwa, watoto wa kiume wanaachwa, na hawa ndio wako kwenye sehemu ya riski. Mheshimiwa, nakwenda kwenye vipaumbele vya wizara. Kipaumbele namba 1 na namba 2. Mheshimiwa Waziri anasoma kwenye taarifa yake, kuratibu afua za kukuza usawa wa kijinsia, uwezeshaji wanawake kiuchumi, wanaume hawamo. Kuratibu utekelezaji wa mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, wanaume hawamo. Mtakuwa hiyo ni 2024 bajeti inayoisha. Vipaumbele vyake vya 24 25 hivyo hivyo. Katika eneo la kukuza usawa wa kijinsia, uwezeshaji wanawake kiuchumi, anawatengea bilioni 3.2 wanawake, wanaume hawamo. Katika eneo la kiasi cha kutokomeza vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto, vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto, wanaume hawamo, na anawatengea bilioni 3.15. Katika utekelezaji wa majukumu ya wizara, fungu namba 53, pamoja na mambo yote waliotekeleza, anasema ni kuratibu utekelezaji wenye ufanisi wa mashirika yasiyo ya serikali na kuratibu utekelezaji wa mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Wanaume hawamo, vijana wetu hawamo. Ndio maana ninaomba leo hapa tupewe wizara ya wanaume. Hatuwezi kupambana na hivi vitendo kwa kwenda wanawake peke yetu au watoto peke yao bila kuwashirikisha baba zao au bila kuwashirikisha ambao pia huwa wanahusika katika matendo haya kwa namna moja au nyingine, na wao ni wahanga kwa namna moja au nyingine. Namba 3, utekelezaji wa mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Anasema kabisa tathmini iliyofanywa Oktoba 2022 inaonyesha kupungua kwa ukatili wa kimwili kwa wanawake kutoka asilimia 40 mpaka 2015 hadi asilimia 27 mwaka 22 kwa wanawake. Ukatili wa kingono umepungua kwa wanawake. Wanaume wafanyiwe ukatili nchi hii? Vijana wa kiume wafanyiwe ukatili nchi hii? Unataka kuwawezesha wanawake kiuchumi, sawa. Unapowaacha wanaume wakiwa maskini, wanaume wataishi vipi? Hawa vijana wetu leo tusipoweka mipango ya kuwawezesha, watakapokuwa na hitaji, narudia tena kauli hii, watakapokuwa na hitaji la kuoa, watakapokuwa na hitaji waoe, ili yale matamanio yao ya ngono yaishie kwa wake zao, wataoa kwa kutumia nini? Na kwa mila na desturi zetu za Kitanzania lazima ukatoe mahali, na unaonekana mwanaume lazima utunze familia yako ukishirikiana na mke wako. Leo tumewajengea wanaume kutokuwa na confidence, na ndio maana kundi hili linaondoka linakwenda kwa watoto, kwa sababu watoto wao wanashindwa kujitetea. Hawa wanawake wakubwa wengine wanajitetea, mabinti wengine wanajitetea, sasa wanakwenda kwa watoto wanaoshindwa kujitetea. Nataka kuuliza Mheshimiwa Waziri, wewe unasema wizara yako ni ya usawa wa jinsia, inakuwaje mipango yako ina base kwa wanawake? Leo tunakwenda kupitisha hapa, lakini kama kweli bunge hili, mbunge mmoja amesema labda tukatae, Lakini kweli kama bunge hili linakwenda kupitisha bajeti hii, tunamuomba Mheshimiwa Rais atupe wizara nyingine itakayodili na vijana wetu wa kiume, itakayokuwa na mipango ya kupunguza ukatili kwa wanaume, itakayokuwa na mpango wa uwezeshaji kiuchumi wanaume. Leo tunalalamika hata ndoa, watoto leo hata namna ya kuoana sasa hivi ni shida. Mabinti wanalalamika hawaolewi, wanaume watawaoa kwa vipi? Confidence ya mwanaume ni fedha na uchumi. Yaani sasa sisi tumeletwa duniani, Mungu akaona si vyema mwanaume awe peke yake, akatuongeza na sisi wanawake. Sasa leo tunawatoa wanaume, alafu tunataka tubaki peke yetu. Haiwezekani. Kwenye mpango wa serikali sisi tunataka mabinti zetu waolewe na wanaume. Tukiendelea kuwa demoralize watoto wa kiume na wanaume, binti zetu wataoana wenyewe kwa wenyewe. Ndio zinakuja ndoa za jinsia moja. Mheshimiwa Waziri, ukisimama hapa, mimi naomba uniambie kwa nini mipango hii mtakuwa mpango wa nini wa utekelezaji kwa wanawake sasa sijui kwa wanaume inakuwaje? Lazima tuangalie. Huwezi kusema wizara ya jinsia. Government works with paper. Government works with paper. Leo utamfuata waziri mwenye nafasi, atakwambia mbona kwenye mpango wako, kwenye hotuba yako haujaweka. Na ninakubaliana na wenzangu wanavyosema, kama mnakwenda kuongeza bajeti ya wizara hii mliopunguza, karudisheni, turudishieni vipengele vya wanaume. Tunataka mpango kazi wa kudhibiti ukatili kwa wanaume na kwa watoto wetu wa kiume. Hawa ambao wamepata ushoga, sijui wanakwenda kwenye masuala ya ushoga. Tunataka mpango kazi utakaoeleza hawa watoto wanasaidiwaje wasiendelee kujihusisha na masuala ya ushoga. Tunataka mpango kazi wa kupunguza umaskini na kwa vijana wetu wa kiume. Huwezi kuwa waziri mwenye dhamana ya jinsia zote mbili unakuja na mpango wa jinsia moja. Na haya mambo ya feminism ndio yanatuletea tabu, yatazidisha ushoga, yatazidisha ulawiti, yatazidisha mambo ya jinsia moja. Lazima wote twende sawa. Tunataka confidence ya watoto wetu wa kiume kiuchumi. Anaweza kwenda kutoa posa, anaweza kwenda kutoa mahari, anaoa ili tamaa zake za mwili amalize kwa mke wake na sio kwa watoto wetu.
Taarifa, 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 taarifa,
Mheshimiwa Mwenyekiti,
taarifa.
Malizia
ninaomba tu nimalizie.
taarifa yako kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilipenda kuweka sawa jambo moja, manake nimeona mchangiaji analirudia kila wakati kwamba anaona kama vile wanawake wanapewa privilege sana kuliko wanaume na kwamba anahisi ni tatizo la kimuundo. Hapana. Nilipenda kumpa taarifa kwamba katika mikakati ya kuleta usawa kwenye jamii, mara zote wanaotunga sera wanaangalia kundi ambalo kwa muda mrefu limekuwa likikandamizwa na mifumo ya kijamii na kiuchumi systematically. Kwa hivyo kutoa kipaumbele kwa wanawake, kutoa kipaumbele kwa watoto wa kike ni jambo la msingi, kwa sababu mifumo ya kijamii tayari inatoa kipaumbele kwa wanaume.
Mheshimiwa Jessica, asante Mheshimiwa Jessica, unaipokea taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo taarifa siipokei.
Sawa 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 sawa, usipokee.
Siipokei taarifa yake kwa sababu kama hayo makundi ya kijamii anaona yanawapaga wanaoshindwa, wanaoonekana wanaonewa. Hivi sasa hivi watoto wetu wa kiume waonewe wanavyoingizwa kwenye ushoga? Mmetoa kipaumbele gani? Taarifa yake siipokei na ninashangaa kwa sababu pia inatoka kwa mwanaume, sijui kwa nini. Alafu daktari. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba unipe muda nikushuhudie. Watoto walibakwa sehemu moja kwenye mtaa, watoto 17. Nikaenda kufanya mkutano na wanawake na wanaume. Wanaume wakaniambia kabisa, tukienda dawati la jinsia sisi wanaume hatusikilizwi, tunawekwa tu ndani. Wanaosikilizwa ni wanawake. Ndio maana sisi tumeamua kuwaacha wanawake wabaki na watoto wao. Sasa unaona shughuli inayotukuta tukitelekezewa. Lazima kuwa na strong voice kwenye nyumba. Zamani tulikuwa tunaambiwa kabisa, wewe mama amekupiga na miko, amekupiga na fimbo na vijinga vya moto, baadaye anakuambia subiri babako akirudi.
Akiingia simba pale lazima ubadilike tabia, unyoke. Leo wanawake hatuwezi kuwalea watoto peke yetu, ndio maana sasa wanakaa wanakwenda kuwa mashoga, wanakuwa hivi. Tunataka strong voice, tunataka uchumi urudi kwa watoto wa kiume kwenye familia zetu. Mabinti zetu wanataka kuolewa, tunataka wanaume wawezeshwe kiuchumi.
Asante sana.
KM Online TV.